Kwa ujumla tuko wanachama kama 60 ambao tunashiriki hapa, na wenzetu wapo wengine wazee, wameshakuwa wazee sana, wanakuja mara moja moja, lakini hawashiriki kwenye mazoezi kwa sasa, wengine kwa sababu tofauti. Lakini hapa tulipo sisi tuna malengo mbalimbali. Moja kabisa ni kuendeleza vijana. Pamoja na kuwa sisi ni wachezaji wa zamani na tunaendelea kuboresha afya zetu, lakini lengo kubwa ni kuendeleza vijana ambao tunao kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo tukikutana hapa tunapeana ujuzi ili tuwe up to date kulingana na mazingira ya kisasa. Lakini pia kwa sasa tuko kwenye maandalizi ya bonanza litakalofanyika Moshi tarehe 10, kuanzia tarehe 13 na kuendelea mwezi wa 12. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi makali. Kwa hiyo kwa kawaida yetu sisi huwa tunashiriki, hatushindwi. Ndio maana unaona maandalizi haya tuko hapa. Kwa hiyo wenzetu wale kule Moshi Veterani na wengine wanaotoka Dar es Salaam wajiandae kwenda kupambana na Arusha Coaches, lakini tuna veterans wenzetu hapa Arusha mjini, kwa maana Arusha Revolution, All Stars wengine nao tutakuwa nao kule. Uwepo wa mabonanza haya, kwanza moja, unaimarisha afya za wachezaji wale wa zamani, lakini pia kubadilishana ujuzi, kwa sababu tunaamini kwenye mabonanza haya walimu wanaofundisha mpira kwa vijana ni wengi. Kwa hiyo tunapokutana kwenye mabonanza tunabadilishana pia mawazo, uzoefu na mbinu mbalimbali za namna kwenda kuwafundisha vijana wetu ambao tunaamini hawa ndio watakaoufikisha mpira wetu mbali. Kwa hiyo mabonanza yana umuhimu sana. Alafu pia kuna swala la ushirikiano. Swala la ushirikiano swala kubwa sana. Tunashirikiana kwa maana ya timu za mabonanza na wenzetu wa mikoa mbalimbali, tunafahamiana, tunapata connection pia kama Watanzania.
Ukiangalia asilimia kubwa watu hao hasa hilo bonanza ni kuanzia miaka 35 kwenda juu. Kwa hiyo hata aina mazoezi ambayo unafanya na watu wenye umri mkubwa, japokuwa tunafundisha zile stages zote kuanzia defending kwenye midfield mpaka kwenye attacking. Kwa hiyo vitu vyote tunafundishana kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha wenzetu, yani kutokana na jina lenyewe ni Arusha Coaches, yani wajue kabisa hawa ni walimu wa mpira. Ndio maana unaona hapa kuna ball possession, kuna ku create space, yani namna gani jinsi ya kutafuta nafasi, scoring, unaona hapa tumefanya mazoezi ya shooting, yani kila kitu ambacho kinahitajika wale watu ambao wanacheza mpira au hizi timu ambazo ziko katika ligi kinafanya, na timu hii inapaswa kufanya hivyo hivyo, japokuwa unakuta watu wenyewe umri wao ni mkubwa, lakini wanafanya kila kitu ambacho kinafanyika na timu zinazocheza katika mashindano mbalimbali.
Kikubwa tu na wasii wale waandaaji wa bonanza, kama tulivyokubaliana kwamba umri uanzie miaka 35, tunaomba kweli iwe hivyo, isiwe vinginevyo, kwa sababu tumezoea mabonanza mengi tunaenda sisi watu wa umri mkubwa waga tunapata shida. Vile vile naomba kama kutatokea wadhamini ili mabonanza hayo yanafanyika mara kwa mara na mahali pengi.
Tunafanya maandalizi kwa ajili ya bonanza ambalo litafanyika Moshi tarehe 13 na tarehe 14 ya mwezi ujao. Kwa hiyo haya ni maandalizi kwa ajili ya hilo bonanza, na hizi ni salamu kwa wapinzani wetu wote kwamba tumejipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa. Hilo la kwanza. Na jambo la pili, tunaomba Moshi Veteran wakiwa kama waandalizi wa bonanza hili wajaribu kuzingatia yale ambayo tuliyokubaliana, mojawapo ikiwepo ni umri wa washiriki wote, wafuate zile taratibu ambazo wamejiwekea wao wenyewe wao. Alafu jambo la pili, wajaribu kuzingatia nidhamu kwa ajili ya kuweka salama afya zetu. Ushauri wangu ni kuomba Watanzania wote tuungane na timu yetu ya taifa na twende uwanjani kwa ajili ya kuwasupport kwa ajili ya game inayokuja. Naamini kwamba tutashinda. Naomba serikali, mashirika mbalimbali wajitokeze kudhamini timu za veteran pamoja na timu yetu ya taifa ili tuweze kufanya vizuri zaidi.